أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على Muhammadin wa alihi الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على Muhammadin wa ali Muhammad، واللعنة الدائمة على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالإمام الحسين عليه السلام. Silsila ya mihadharat au baadhi ya mawaidha kuweza kukumbushana baadhi ya vitu katika siku hizi za mwezi mtukufu wa Muharram. Katika maisha ya kawaida kuna vitu ambavyo kwamba huwa ni muhimu kuangaliwa katika harakati zetu zote za maisha ambazo tunakuwa nazo. Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo ambaye yeye hahusishwi na zama wala sehemu, kumaanisha kama wanavyosema maulama au wasomi wetu kwamba yeye huwezi sema alikuwa sehemu fulani na wala huwezi kusema kwamba alikuwa katika zama fulani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa haingizwi katika taabiri kama hizi. Huwezi kutumia wakati fulani kwamba Mungu hapa au pale au sehemu fulani. Lakini viumbe vinakuwa na muda, vinakuwa na sehemu. Na ndio maana sehemu na muda wa tukio na sehemu iliyotokea ile tukio huwa ni vitu muhimu katika kutaka kujua mengi yaliyoendelea kuhusiana na kitu ambacho wewe unakiangalia. Na ndio maana Qur'ani tukufu ukija ukiangalia, wataalamu wa ilmu ya tafsir wamekuja wamegawanya ayati katika sehemu mbili, sehemu ya Makka na Madina. Kwa sababu gani? Ili kuzielewa aya na mazingira ambayo watu walikuwa nayo ile sehemu. Mara nyingi ukitaka kuelewa ujumbe wa Qur'an na baadhi ya ayat na baadhi ya sura ambazo ziko ndani ya Qur'an, ni muhimu ujue sehemu ambapo aya ile ilishuka na muda ule, dhurufu na mazingira yalikuwaje. Na ndio maana maulama ukaona wamegawanya katika sehemu hizi. Kabla ya Uislamu, kabla ya kuja umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nyuma yake kulikuwa na umma nyingi, nyumati nyingi ambazo nyumati zile zilikuwa na mambo mengi tofauti tofauti. Lakini mpaka kuja mtume wa mwisho kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kulipita kipindi hapo ikaja ikaitwa kwamba zama zile ni zama za ujahilia kabla ya Mtume Muhammad kuja kudhihiri. Na zama zile zilikuwa na mazingira yake kulingana na watu waliokuwa katika zile zama na mazingira yaliyokuwa katika zile zama. Kwa hiyo hizi zote ni vitu muhimu kuviangalia, ili leo ukitaka kujua pia kwamba Qur'an au Uislamu kiasi gani umekuja kuathiri katika umma tulizonazo, au katika umma aliokuja Mtume Muhammad zama zile na katika sehemu bara Arabu alilokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hali walizokuwa nazo Waarabu kabla ya Uislamu, na ukaona mazingira yalivyobadilika, hapa ndio utakuja ujue kwamba kiasi gani Uislamu umekuja kuathiri na kiasi gani kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya kazi, kwa sababu kabla ya kuja Mtume Muhammad, nyuma watu walikuwa mazingira yao si mazuri, na kama wanavyokuja kueleza wenyewe waliokuwa katika zama zile hali ilivyokuwa kabla ya Uislamu. Lakini kitu muhimu zaidi ni baadhi ya vitu ambavyo vilivyokuwa katika zama za ujahilia, si kwamba ulipokuja Uislamu ulikata kila kitu, kwa sababu Uislamu ulikuja ili kuweka vitu vizuri. Na kabla ya Uislamu, na kusudia kabla ya kuja Mtume Muhammad na kutangaza utume wake, kulikuwa na vitu viovu vingi, lakini haimaanishi kwamba vitu vyote vilivyokuwa wakati wa ujahilia vilikuwa ni vitu vibaya. Kwa hiyo walikuwa wao na hali zao na maisha yao, na baadhi ya vitu ambavyo walikuwa navyo vizuri ambavyo kwamba Uislamu ulipokuja ulivibakisha vitu vile. Miongoni mwa vitu vile muhimu na vizuri zaidi ni masala ya hii aya niliyoitanguliza. Zama za ujahilia kulikuwa na miezi ambayo miezi hii ni miezi ilikuwa ina heshima hasa tofauti na miezi mingine. Miezi minne Mwenyezi Mungu anaeleza hapa, na Mwenyezi Mungu amekuja ameeleza katika aya hii na aya inayofuatia kujaribu kueleza kwamba zama zile za ujahilia, naam, walikuwa na hii ada ya kwamba kuna miezi ambayo kwamba miezi ile ni miezi mitakatifu, na hali waliokuwa nayo Waarabu ya vita kila wakati na watu kuzozana na ugomvi, watu kugombana, ilikuwa ikifika katika miezi hii minne hivi vyote vinasimamishwa, na ndio maana walikuwa wanasema kwamba ni miezi ya mu'tamar, miezi ambayo watu wanakaa wanaongea na kusuluhisha matatizo. Katika mbinu moja ya kujaribu kufanya vita visiendelee na hali mbaya isiendelee ni kusimamisha vitu vile kwa muda na watu kufikiria zaidi katika mambo yale. Kwa hiyo zama za ujahilia, naam, walikuwa wanaruka baadhi ya wakati kwa sababu ya maslahi yao waliokuwa nayo, kama inavyokuja kuelezwa katika mufassirin na sehemu mbalimbali, lakini walikuwa na hii ada kwamba inapofikia miezi hii minne ambao ni mwezi wa Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram tulionao, na mwezi wa Rajabu ambao uko peke yake, al-ashhuru sard, alafu kuna ash-shahru al-fard ambao ni mwezi wa Rajab. Kwa hiyo hii miezi hii ilikuwa vita vinasimamishwa kama aya inavyoeleza hapa. Baadhi ya nchi hata hapa Irani unakuta kwamba inapotokea matukio katika miezi hii kama dia ambayo inatolewa kwa mtu labda akiua ama mtu akifanya makosa ambayo yanahitajika kutolewa dia, ikiwa imefanyika hili katika miezi hii mitakatifu, basi dia yake huwa inazidi kwa sababu ya kuonyesha hurma na utukufu wa miezi kama hii. Lakini turudi tuangalie tukio la Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam lilitokea katika mwezi gani, na waliofanya hili ni Waislamu ama walikuwa wamerudisha ujahilia wa zama zile? Kwa hiyo tunaona kwamba hawa wanadai kwamba ni Waislamu, lakini kitendo wanachokifanya hata zama za ujahilia watu walikuwa wanaifanya miezi hii kwamba ni mitukufu na kwamba miezi hii haifai kuwa na mauaji, haifai kuwa na malumbano. Lakini katika mwezi huu mtukufu wa Muharram ambao ni mwezi katika ile arbaatun hurum, lakini utaona kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu anakuja kuuliwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tena mauaji ya kinyama ambayo taarikhi ya kibinadamu haijawahi kuona mauaji kama haya. Kwa hiyo hapa ndio utajua kwamba hawa waliokuwa wanafanya hili ni watu aina gani, wakati ukiangalia mwezi na zama walizotenda kitendo hiki. Adhamallahu ujurakum wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.